Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Na yale ambayo naenda kufahamisha sasa hivi ni makali moto sana, haswa katika sekta ya siasa. Kuna mswada umetayarishwa wa kumng'oa mamlakani rais wa sasa William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki kabla ya mwezi wa 7 mwaka huu 2025. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ametayarisha mswada huo kumng'oa rais na naibu wake, sababu ni zipi zimesababisha hayo yote kuafikiwa. Namba 3, tutakuwa tunaangazia katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema nini. Namba 4, kuna sauti hiyo ya mtayarishi na iweka hewani, tukisikiza ndio nitakuwa nafuatilia hayo mengine kwa mpangilio huo. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru Wakenya wote wala ambao wako katika mataifa mengine wanatutazama kila wakati. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama hii kanda, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kutupea a like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado unapotazama kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Lakini ikiandika subscribed tayari wewe umesubscribe. Lakini ikiandika subscribe, bonyeza hapo ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ndio utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha wakati tunaweka kanda mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na baada ya kumaliza kutazama huu uchanganuzi, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp, na asante kwa kutia ombi langu. Karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Kuna sauti naomba kuiweka hewani ili tusikize vile matayarisho hayo ya kumng'oa mamlakani Rais Ruto yameandaliwa, kisha baadaye nikirudi tutakuwa tunaangazia kwa undani. Swali la kwanza ni nani ametayarisha mswada huu? Kuna msemaji ambaye ni spokesperson kwa kizungu, msemaji wa muungano unaitwa Kenya Bora Tuitakayo Movement, anaitwa Cyprian Orina Nyamwamu. Ndiye amesema haya yote wakati alikuwa anahojiwa na televisheni ya NTV. Tusikize vile alikuwa anazungumza.
We have prepared a Constitution of Kenya Amendment Bill whose main objective is to give the people the right through the referendum to recall the president and his deputy and replace them with a transitional president and a transitional deputy so that the people of Kenya remove President William Ruto and his deputy Kindiki from office through a referendum this July 2025. There are many pain points and threats that have made this necessary. And if we look at the five main ones, is that the Constitution of Kenya is basically suspended. We have a court case. There's a petition in court which shows that President William Ruto has actually violated the Constitution more than 36 times. And these violations include the gross human rights violations, including what is happening to Butere girls right now. We've seen the abductions, we've seen the extrajudicial killings. The former deputy president and the former attorney general have been giving serious evidence, including on this show. Services have collapsed completely. The third reason is that the economy is on its knees because of the high taxes and the terrible policies. The corruption is the fourth reason, and massive wastage, living large in a country where people can hardly access basic needs of life.
Sauti hiyo ni ya msemaji wa muungano huo Kenya Bora Tuitakayo Movement, Cyprian Orina Nyamwamu, alipokuwa anahojiwa katika televisheni ya NTV, akasema wako na proposal Ya kumng'oa Rais William Ruto na Profesa Kindiki mamlakani Julai mwaka huu 2025. Kulingana naye, ana claim ama anadai kwamba Ruto ameenda ama amekiuka katiba ya Kenya mara 36. Anadai kuhusiana na masuala ya ufisadi, anadai kuhusiana na mambo ya inflation ama gharama ya juu ya maisha, na amesema ya kwamba economy is kwa miguu yake sasa, amesema hivyo, na mambo mengine abduction, extrajudicial killings ama mauaji na wastage of resources, utumizi mbaya wa hela. Sasa I want now to put this into perspective so that we can understand what the constitution which was promulgated in the year 2010 inasema nini. Ile katiba iliyopitishwa na Wakenya inasema nini? Kumng'oa rais mamlakani. Hawa ndio wamesema watamng'oa rais na naibu wake kabla ama mwezi wa 7 mwaka huu. Lakini tuangazie kwa undani sheria iliyopitishwa na Wakenya inasema nini, kwa sababu Kenya tunaongozwa na katiba. Sheria ndio inatuongoza kila wakati. Sheria tunaposoma katiba kipengele cha 144 na 145 ndio inazungumzia masuala ya kumng'oa rais na naibu wake. Lakini tusome kipengele cha 144 inasema hivi: removal of president on grounds of incapacity, yani kumng'oa rais mamlakani kwa kutokuwa na uwezo. Inasema ya kwamba a member of the National Assembly supported by at least a quarter of all the members may move a motion for the investigation of the presidency's physical or mental capacity to perform the functions of office. Yaani hii inazungumzia ya kwamba mbunge anaweza, ikiwa atapata uungwaji mkono wa at least a quarter, kwa sababu katika bunge la kitaifa ndio inaweza kufanikisha shughuli hii, lazima kuwe na kuungwa mkono, kwa sababu tuko na wabunge 349, so a quarter of it ni wabunge 87. Ikiwa watapitisha mswada huo, unaweza kuwasilishwa katika bunge na kujadiliwa ikiwa ako na shida ya kutokuwa na uwezo wa kumng'oa. Lakini sasa hivi rais yule ambaye yuko mamlakani ako na uwezo. Lakini sasa tunaenda kipengele cha 145 ambacho kinazungumzia mambo ya impeachment. Hii sasa inashughulikiwa na msemaji wa muungano huu wa Kenya Bora Tuitakayo Movement, Cyprian Orina Nyamwamu. Sasa katiba katika kipengele hicho cha 145 kinasema ya kwamba removal of president by impeachment. Sasa kumng'oa hiyo mamlakani, inasema ya kwamba one, a member of the National Assembly supported by at least a third of all the members may move a motion for the impeachment of the president. One, on the ground of a gross violation. B, mambo ya kama amefanya committed a crime under national or international law. C, gross misconduct. Sasa hii ni kama ile shughuli, mswada utajadiliwa ukifikishwa katika bunge. Ikiwa mswada huo utapitishwa, spika wa bunge la kitaifa atawasilisha mswada huo vile umepitishwa baada ya siku 2 kwa spika wa seneti, na naye atachukua siku 2 kuangalia, kisha baadaye ataunda kamati ya wanachama 11 ili kufanya forensic investigation kwa madai yale ambayo yalipitishwa katika bunge la kitaifa. Ikiwa kamati ile itazindua ama itasupport kuondolewa mamlakani kwa rais ikiwa atapatikana na makosa hayo ambayo tumesoma hapo, gross misconduct, akicommit crime under national or international law, gross violation of the constitution. Hiyo ikiwa kamati ile itasema hivyo ndivyo hali ilivyo, kwa sababu kazi yao ni kufanya uchunguzi, Mswada huu utafikishwa katika bunge la Seneti, ukijadiliwa, ukipitishwa na 2/3, then the speaker of the national, no, the speaker of the Senate anaweza kusoma, kura zipigwe ili aondolewe mamlakani. Lakini kwa hii shughuli ambayo imepangwa na Cyprian Nyamwamu Orina ni ya kumwondoa rais kupitia kura za maoni, referendum. Katiba inazungumzia nini mambo ya referendum? Kuna kipengele katika katiba lazima kiwe activated ili kuruhusiwa, kwa sababu hapa sio mbunge ambaye anaenda kuwasilisha mswada wa kumng'oa mamlakani Rais William Ruto ama rais wakati huo mwenye atakuwa mamlakani na naibu wake. Kwa hivyo kuna kipengele sasa ambacho kinastahili kuwa activated ili wananchi kupewa ama kukabidhiwa suluhu, nguvu za kumng'oa ama kung'oa viongozi hao wawili kupitia kura za maoni. Lakini tutasubiri tuone ikiwa shughuli hii itafanikishwa, kwa sababu what we understand, power belongs to people. People have power than leaders who are in power. So let's wait and see. Okay? Je, wewe unaunga mkono matamshi ya msemaji wa muungano wa Kenya Bora Tuitakayo Movement, Cyprian Orina Nyamwamu, ambaye amependekeza rais na naibu wake kung'atuliwa mamlakani kupitia kura za maoni? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante na usisahau kutupia a like. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives and have a last meet in the next video. Bye bye.